Tunaona maji inajaa sana humu ndani. Ni nini ndio kinasababisha hivi?
Inayala sana make ba caniveau yenye balikata itupi mai wala ipitishi mai. Mai yote kunatoka yuli nafanya retour mu manyumba.
Sasa mnasema nini kufatana na hii?
Tunaomba tu batusaidie, bakubwa ba mugini baangalie, batusaidie, batengeneze ma caniveau, mai ikuwe napita sawa.
Mi sifurahi kuikala mai. Kwa hiyo tu maisha yala nyuma tupenda tu kuikala mai.
Sasa hivi ni mzuri ama nini?
Ni mbaya sana.
Sasa unaomba nini kwa bakubwa?
Bakubwa batusaidie, beko mbomola manyumba yetu nikajua kupitisha mai, lakini mai haipiti, beto tu biko na kale.
Jambo.
Jambo, jambo journalist.
Tuna mikuta hapa mnazama na maji mengi sana. Utaweza kutuambia nini?
Mai inatutesa kabisa. Gisi unaona mamabitu yenyewe depo inaharibika sana. Angalia mai inaingia machumba, nakuta mkubwa hapa. Mai inamtatiza sana. Mai inaingia paka na machambre, paka na kubatanda vya kulala, na batoto beko nje, hakuna gisi ya kukala hata ndani manyumba. Na hayakuwaka hata siku moya mai kuyala hivi. Tangu nyumba ijengewe hapa, hayayalaka hata siku nyingine mai hivi.
Sasa ni nini ndio kinasababisha maji yale?
Okay. Gouvernement ilifanya mpango wa bien, gouvernement provincial balikamata mpango wa bien kutatula terrasse, batu bote bakafurahi, tukafurahi sisi bote kama mai itapita nini, itapita mzuri.
Sasa balipasula hii caniveau ya kunywa, bakavunja mambo, bakapasula caniveau, mai iko napita tu bien, kaanza kupita bien, naenda bien. Sasa kuko mafasi ingine iko bloqué, sasa vile hapa mbele tunaona kwa mkubwa wa Kafwimbi. Hapa mbele peko kiziwa. Kile kiziwa kile kinakuwa na mai, mai haitoki tena pale kupita kule, peko boucher. Inabidi ministre angalia namna gani aite tena ba ingénieur baangalie gisi ya kutatula hii mai hapa iwe natoka direct kule kulukuka, mai inakuwa na vimba partir ya hapa pa hiki kolobea kiko hapa. Njo ile malalamiko, njo kisi ya hii mai kuyala. Kama mai inafika pale inayala, inaanza kufanya retour sasa munini mu maparcelle ya batu. Njo maana unakuta hizi nani nyumba yote iko inondé, mamatela vitu gani da dépôt na kisi unaona mdépôt vitu inaribika yote inaribika haribika misi.
Jambo mzee.
Jambo baba, jambo.
Una neno gani ya kusema kuhusu hii hali tunakuta hapa leo?
Asante kwa kuniuliza na kwa kunifuata kunifariji hii hali. Nashukuru sana. Maana inaonekana Kalemie mwe ba journalist mko na upendo. Kwa hii hali mvua tu ikinyesha hapa tunateseka sana. Mimi balivunja nyumba yangu, dépôt yangu ya vitu yangu pale, vitu viliharibikia mule ndani. Na hivi ningali na réclamer na dai ile vitu vyangu mule ndani. Ba ministre balikuya bakasema hapana, tutie canal ya maji hapa. Hii canalisation ya maji itupe itranchée itupe maji kulukuka. Tukasema ni mzuri kweli, bakapomoa nyumba na mimi vitu vyangu vingine viliharibikia ma vitres, ma chaux, ma vitu fulani fulani viliharibikia mule. Lakini nikajua kama maji itapita. Sasa leo hivi mvula tu yoyote ikinyesha hapa maji paka ingie. Tunaisha lalamika sana, lakini hatusikii, hatujui bakubwa ba Kalemie. Hivi vitanda na watoto wote tunakuwa tu pale yulu, hatuna kazi tena. Tulikuwa naomba. Kuko fasi penkuwa kishima pale, ndio penye maji iko nafanya retour. Ikishatoka kule kumilima inakuya inazama pale pakikishima pale. Ikishazama pale kule kutoka pakikishima kwenda kule kuko bloqué kule, maji pale ile fasi haipiti. Sasa tulikuwa naomba hii canalisation ya maji yenyewe ilikuwa nenda itranchée, baifungule iende kulukuka itupe maji, itusaidie na sisi tupone kwa hii maji. Njo ombi yetu baangalie vile wale walikuwa nasema kututengenezea mugini wetu, na sisi tulifurahiwa kuangalia kwa hii hali vitanda paka vinaingia na maji. Vraiment tuna regretter sana kwa hii hali.
Asante sana mzee.
Tunaona maji inajaa sana humu ndani. Ni nini ndio kinasababisha hivi?
Inayala sana make bacaniveaux yenye balikata itupi mai wala ipitishi mai. Mai yote kunatoka yuli nafani retour mu manyumba.
Sasa mnasema nini kufatana na hii?
Tunaomba tu batusaidie, wakubwa ba mugini baangalie, batusaidie, batengeneze macaniveaux, mai ikuwe napita sawa.
Mi sifurahi kuikala mai. Kwa hiyo tu maisha yala nyuma tupenda tu kuikala mai.
Sasa hivi ni mzuri ama ni?
Ni mbaya sana.
Sasa unaomba nini kwa wakubwa?
Bakubwa batusaidie, beko mbombola manyumba yetu nikajua kupitisha mai, lakini mai haipiti, beto tu biko na kale.
Jambo.
Jambo, jambo journalist.
Tunamikuta hapa mnazama na maji mengi sana. Utaweza kutuambia nini?
Mai inatutesa kabisa. Gisi unaona mamabitu yenyewe dépôt inaharibika sana. Angalia mai inaingia machumba nakuta mkubwa hapa. Mai inamtatiza sana. Mai inaingia paka na machambre, paka na kubatanda vya kulala, na batoto beko nje, hakuna gisi ya kukala hata ndani manyumba. Na hayakuwaka hata siku moya mai kuyala hivi. Tangu nyumba ijengewa hapa, hayayalaka hata siku nyingine mai hivi.
Sasa ni nini ndio kinasababisha maji yale hivi?
Okay. Gouvernement ilifanya mpango wa bien, gouvernement provincial balikamata mpango wa bien kutatula terrasse, batu bote bakafurahi, tukafurahi sisi bote kama mai itapita nini, itapita mzuri. Sasa balipasula hii caniveau ya kunywa, bakavunja mambo, bakapasula caniveau, mai iko napita tu bien, ikaanza kupita bien, naenda bien. Sasa kuko mafasi ingine iko bloqué, sasa vile hapa mbele tunaona kwa mkubwa wa Kafwimbi. Hapa mbele peko kiziwa. Kile kiziwa kile kinakuwa na mai, mai haitoki tena pale kupita kule, peko bouché. Inabidi ministre angalia namna gani aite tena ba ingénieur baangalie gisi ya kutatula hii mai hapa iwe natoka direct kule kulukuka, mai inakuwa na vimba partir ya hapa pa kikolobea kiko hapa. Njo ile malalamiko, njo kisi ya hii mai kuyala. Kama mai inafika pale inayala, inaanza kufanya retour sasa munini mu maparcelle ya batu. Njo maana unakuta hizi nani nyumba yote iko inondée, mamatela, vitu gani da dépôt na kisi unaona mdépôt vitu inaharibika yote inaharibika haribika misi.
Jambo mzee.
Jambo baba, jambo.
Una neno gani ya kusema kuhusu hii hali tunakuta hapa leo?
Asante kwa kuniuliza na kwa kunifuata kunifariji hali. Nashukuru sana. Maana inaonekana Kalemie mwe ba journaliste mko na upendo. Kwa hii hali mvua tu ikinyesha hapa tunateseka sana. Mimi balivunja nyumba yangu, dépôt yangu ya vitu yangu pale, vitu viliharibikia mule ndani. Na hivi ningali na réclamer na dai ile vitu vyangu mule ndani. Ba ministre balikuya bakasema hapana, tutie canal ya maji hapa. Hii canalisation ya maji itupe hii tranchée itupe maji kulukuka. Tukasema ni mzuri kweli, bakapomoa.
Bakapomoa nyumba na mimi vitu vyangu vingine viliharibikia ma vitre, masho, ma vitu fulani fulani yenye viliharibikia mule. Lakini nikajua kama maji itapita. Sasa leo hivi mvula tu yoyote ikinyesha hapa maji paka ingie. Tunaisha lalamika sana lakini hatusikii, hatujui bakubwa ba Kalemie. Hivi vitanda na watoto wote tunakuwa tu pale yulu, hatuna kazi tena. Tulikuwa naomba kuko fasi penkuwa kishima pale ndio penye maji iko nafanya retour. Ikishatoka kule kumilima inakuya inazama pale pakikishima pale. Ikishazama pale kule kutoka pakikishima kwenda kule kuko bloqué kule, maji pale ile fasi haipiti. Sasa tulikuwa naomba hii canalisation ya maji yenye ilikuwa nenda itrashe, baifungule iende kulukuka itupe maji, itusaidie na sisi tupone kwa hii maji. Njo ombi yetu baangalie vile wale walikuwa nasema kututengenezea mugini wetu, na sisi tulifurahiwa kuangalia kwa hii yari vitanda paka vinaingia na maji. Vraiment tuna regrette sana kwa hii yari.
Asante sana mzee.
Maji inajaa sana humu ndani. Ni nini ndio kinasababisha hivi?
Inayala sana make bacaniveaux yenye balikata itupi mai wala ipitishi mai. Mai yote kunatoka yuli nafanya retour mu manyumba.
Sasa mnasema nini kufatana na hii?
Tunaomba tu batusaidie, wakubwa ba mugini baangalie, batusaidie, batengeneze macaniveaux, mai ikuwe napita sawa.
Mi sifurahi kuikala mai. Kwa hiyo tu maisha yala nyuma tupenda tu kuikala mai.
Sasa hivi ni mzuri ama nini?
Ni mbaya sana.
Sasa unaomba nini kwa bakubwa?
Bakubwa batusaidie, beko mbomola manyumba yetu nikajua kupitisha mai, lakini mai haipiti, beto tu biko na kale.
Jambo.
Jambo jambo journalist.
Tunamikuta hapa mnazama na maji mengi sana. Utaweza kutuambia nini?
Mai inatutesa kabisa. Gisi unaona mama vitu yenyewe dépôt inaharibika sana. Angalia mai inaingia machumba nakuta mkubwa hapa. Mai inamtatiza sana. Mai inaingia paka na machambre paka na kubatanda vya kulala si batoto beko nje, hakuna gisi ya kukala hata ndani manyumba. Na hayakuwaka hata siku moya mai kuyala hivi. Tangu nyumba ijengewe hapa, hayayalaka hata siku nyingine mai hivi.
Sasa ni nini ndio kinasababisha maji yale?
Okay. Gouvernement ilifanya mpango wa bien, gouvernement provincial balikamata mpango wa bien kutatula terrasse, batu bote bakafurahi, tukafurahi sisi bote kama mai itapita nini, itapita mzuri. Sasa balipasula hii caniveau ya kunywa, bakavunja mambo, bakapasula caniveau, mai iko napita tu bien, ikaanza kupita bien, naenda bien. Sasa kuko mafasi ingine iko bloqué, sasa vile hapa mbele tunaona kwa mkubwa wa Kafwimbi. Hapa mbele peko kiziwa. Kile kiziwa kile kinakuwa na mai, mai haitoki tena pale kupita kule, peko bouché. Inabidi ministre angalia namna gani aite tena ba ingénieur baangalie gisi ya kutatula hii mai hapa iwe natoka direct kule kulukuka, mai inakuwa na vimba partir ya hapa pa hiki kolobea kiko hapa. Njo ile malalamiko, njo kisi ya hii mai kuyala. Kama mai inafika pale inayala, inaanza kufanya retour sasa munini mu maparcelle ya batu. Njo maana unakuta hizi nani nyumba yote iko inondée, mamatela vitu gani da dépôt na kitu unaona mdépôt vitu inaharibika yote inaharibika haribika ni surtout vitu
Jambo mzee.
Jambo baba, jambo.
Una neno gani ya kusema kuhusu hii hali yetu tunakuta hapa leo?
Asante kwa kuniuliza na kwa kunifata kunifariji hali. Nashukuru sana. Maana inaonekana Kalemie mwe ba journaliste mko na upendo. Kwa hii hali mvua tu ikinyesha hapa tunateseka sana. Mimi balivunja nyumba yangu, dépôt yangu ya vitu yangu pale, vitu viliharibikia mule ndani. Na hivi ningali na réclamer na dai ile vitu vyangu mule ndani. Ba ministre balikuya bakasema hapana, tutie canal ya maji hapa. Hii canalisation ya maji itupe hii tranchée itupe maji kulukuka. Tukasema ni mzuri kweli, bakapomoa. Bakapomoa nyumba na mimi vitu vyangu vingine viliharibikia ma vitre, ma chaux, ma vitu fulani fulani viliharibikia mule. Lakini nikajua kama maji itapita.
Sasa leo hivi mvula tu yoyote ikinyesha hapa maji paka ingie. Tunaisha lalamika sana, lakini hatusikii, hatujui bakubwa ba Kalemie. Hivi bitanda na watoto bote tunakuwa tu pale yulu, hatuna kazi tena. Tulikuwa naomba kuko fasi penkuwa kishima pale ndio penye maji iko nafanya retour, ikishatoka kule kumilima inakuya inazama pale pakikishima pale, ikishazama pale kule kutoka pakikishima kwenda kule kuko bloqué kule, maji pale ile fasi haipiti. Sasa tulikuwa naomba hii canalisation ya maji yenyewe ilikuwa nenda itrashe, baifungule iende kulukuka, itupe maji, itusaidie na sisi tupone kwa hii maji. Njo ombi yetu baangalie vile wale walikuwa wanasema kututengenezea mugini wetu, na sisi tulifurahiwa kuangalia kwa hii yari bitanda paka vinaingia na maji. Vraiment tuna regrette sana kwa hii yari.
Asante sana mzee.
Inajaa sana humu ndani. Ni nini ndio kinasababisha hivi?
Inayala sana make bacaniveaux nye balikata itupi mai wala ipitishi mai. Mai yote kunatoka yuli nafani retour mu manyumba.
Sasa mnasema nini kufatana na hii?
Tunaomba tu batusaidie, wakubwa ba mugini baangalie, batusaidie, batengeneze macaniveaux, mai ikuwe napita sawa.
Mi sifurahi kuikala mai. Kwa hiyo tu maisha yala nyuma tupenda tu kuikala mai.
Sasa hivi ni mzuri ama nini?
Ni mbaya sana.
Sasa unaomba nini kwa bakubwa?
Bakubwa batusaidie, beko mbombola manyumba yetu nikajua kupitisha mai, lakini mai haipiti, beto tu biko na kale.
Jambo.
Jambo, jambo journalist.
Tunamikuta hapa mnazama na maji mengi sana. Utaweza kutuambia nini?
Mai inatutesa kabisa. Gisi unaona mama vitu yenyewe dépôt inaharibika sana. Angalia mai inaingia machumba, nakuta mkubwa hapa. Mai inamtatiza sana. Mai inaingia paka na machambre, paka na kubatanda vya kulala, na batoto beko nje, hakuna gisi ya kukala hata ndani manyumba. Na hayakuwaka hata siku moya mai kuyala hivi. Tangu nyumba ijengewe hapa, hayayalaka hata siku nyingine mai hivi.
Sasa ni nini ndio kinasababisha mai yale?
Okay. Gouvernement ilifanya mpango wa bien, gouvernement provincial balikamata mpango wa bien kutatula terrasse, batu bote bakafurahi, tukafurahi sisi bote kama mai itapita nini, itapita mzuri. Sasa balipasula hii caniveau ya kunywa, bakavunja mambo, bakapasula caniveau, mai iko napita tu bien, ikaanza kupita bien, naenda bien. Sasa kuko mafasi ingine iko bloqué, sasa vile hapa mbele tunaona kwa mkubwa wa Kafwimbi. Hapa mbele peko kiziwa. Kile kiziwa kile kinakuwa na mai, mai haitoki tena pale kupita kule, peko bouché. Inabidi ministre angalia namna gani aite tena ba ingénieur baangalie gisi ya kutatula hii mai hapa iwe natoka direct kule kulukuka, mai inakuwa na vimba partir ya hapa pa hiki kolobe kiko hapa. Njo ile malalamiko, njo kisi ya hii mai kuyala. Kama mai inafika pale inayala, inaanza kufanya retour sasa munini mu maparcelle ya batu. Njo maana unakuta hizi nani nyumba yote iko inondée, mamatela vitu gani da dépôt na kitu unaona mdépôt vitu inaharibika yote inaharibika haribika ni surtout vitu inakuwa.
Jambo mzee.
Jambo baba, jambo.
Una neno gani ya kusema kuhusu hii hali tunakuta hapa leo?
Asante kwa kuniuliza na kwa kunifata kunifariji hali. Nashukuru sana. Maana inaonekana Kalemie mwe ba journaliste mko na upendo. Kwa hii hali mvua tu ikinyesha hapa tunateseka sana. Mimi balivunja nyumba yangu, dépôt yangu ya vitu yangu pale, vitu viliharibikia mule ndani. Na hivi ningali na réclamer na dai ile vitu vyangu mule ndani. Ba ministre balikuya bakasema hapana, tutie canal ya maji hapa. Hii canalisation ya maji itupe hii tranchée itupe maji kulukuka. Tukasema ni mzuri kweli, bakapomoa nyumba na mimi vitu vyangu vingine viliharibikia ma vitre, ma chaux, ma vitu fulani fulani viliharibikia mule. Lakini nikajua kama maji itapita.
Sasa leo hivi mvula tu yoyote ikinyesha hapa maji paka ingie. Tunaisha lalamika sana, lakini hatusikii, hatujui bakubwa ba Kalemie. Hivi bitanda na watoto wote tunakuwa tu pale yulu, hatuna kazi tena. Tulikuwa naomba kuko fasi penkuwa kishima pale ndio penye maji iko nafanya retour, ikishatoka kule kumilima inakuya inazama pale pakikishima pale, ikishazama pale kule kutoka pakikishima kwenda kule kuko bloqué kule, maana maji pale ile fasi haipiti. Sasa tulikuwa naomba hii canalisation ya maji yenyewe ilikuwa nenda itrashe, baifungule iende kulukuka, itupe maji itusaidie na sisi tupone kwa hii maji. Njo ombi yetu baangalie vile wale walikuwa nasema kututengenezea mugini wetu, na sisi tulifurahiwa kuangalia kwa hii yari bitanda paka vinaingia na maji. Vraiment tuna regrette sana kwa hii yari.
Asante sana mzee.
Sana humu ndani. Ni nini ndio kinasababisha hivi?
Inayala sana make bacaniveaux yenye balikata itupi mai wala ipitishi mai. Mai yote kunatoka yuli nafanya retour mu manyumba.
Sasa mnasema nini kufatana na hii?
Tunaomba tu batusaidie, bakubwa ba mugini baangalie, batusaidie, batengeneze macaniveaux, mai ikuwe napita sawa.
Mi sifurahi kuikala mai. Kwa hiyo tu maisha yala nyuma tupenda tu kuikala mai.
Sasa hivi ni mzuri ama nini?
Ni mbaya sana.
Sasa unaomba nini kwa wakubwa?
Bakubwa batusaidie, beko mbombola manyumba yetu nikajua kupitisha mai, lakini mai haipiti, beto tu biko na kale.
Jambo.
Jambo, jambo journalist.
Tunamikuta hapa mnazama na maji mengi sana. Utaweza kutuambia nini?
Mai inatutesa kabisa. Bisi unaona mama vitu yenyewe dépôt inaharibika sana. Angalia mai inaingia machumba, nakuta mkubwa hapa. Mai inamtatiza sana. Mai inaingia paka na machambre, paka na kubatanda vya kulala, na batoto beko nje, hakuna kisa ya kukala hata ndani manyumba. Na hayakuwaka hata siku moya mai kuyala hivi. Tangu nyumba ijengewe hapa, hayayalaka hata siku nyingine mai hivi.
Sasa ni nini ndio kinasababisha mai yale hivi?
Okay. Gouvernement ilifanya mpango wa bien, gouvernement provincial balikamata mpango wa bien kutatula terrasse, batu bote bakafurahi, tukafurahi sisi bote kama mai itapita nini, itapita mzuri. Sasa balipasula hii caniveau ya kunywa, bakavunja mai, bakapasula caniveau, mai iko napita tu bien, kaanza kupita bien, naenda bien. Sasa kuko mafasi ingine iko bloqué, sasa vile hapa mbele tunaona kwa mkubwa wa Kafwimbi. Hapa mbele peko kiziwa. Kile kiziwa kile kinakuwa na mai, mai haitoki tena pale kupita kule, peko bouché. Inabidi ministre angalia namna gani aite tena ba ingénieur baangalie gisi ya kutatula hii mai hapa iwe natoka direct kule kulukuka, mai inakuwa na vimba partir ya hapa pa hiki kolobe kiko hapa. Njo ile malalamiko, njo kisi ya hii mai kuyala. Kama mai inafika pale inayala, inaanza kufanya retour sasa munini mu maparcelle ya batu. Njo maana unakuta hizi nani nyumba yote iko inondée, mamatela vitu gani da dépôt na kisi unaona mdépôt vitu inaharibika yote inaharibika haribika misi.
Jambo mzee.
Jambo baba, jambo.
Una neno gani ya kusema kuhusu hii hali yetu tunakuta hapa leo?
Asante kwa kuniuliza na kwa kunifuata kunifariji hali. Nashukuru sana. Maana inaonekana Kalemie mwe ba journaliste mko na upendo. Kwa hii hali mvua tu ikinyesha hapa tunateseka sana. Mimi balivunja nyumba yangu, dépôt yangu ya vitu yangu pale, vitu viliharibikia mule ndani. Na hivi ningali na réclamer na dai ile vitu vyangu mule ndani. Ba ministre balikuya bakasema hapana, tutie canal ya maji hapa. Hii canalisation ya maji itupe hii tranchée itupe maji kulukuka. Tukasema ni mzuri kweli, bakapomoa nyumba na mimi vitu vyangu vingine viliharibikia ma vitre, ma chaux, ma vitu fulani fulani yenye viliharibikia mule. Lakini nikajua kama maji itapita.
Sasa leo hivi mvula tu yoyote ikinyesha hapa maji paka ingie. Tunaisha lalamika sana lakini hatusikii, hatujui bakubwa ba Kalemie. Hivi bitanda na watoto wote tunakuwa tu pale yulu, hatuna kazi tena. Tulikuwa naomba kuko fasi penkuwa kishima pale ndio penye maji iko nafanya retour, ikishatoka kule kumilima inakuya inazama pale pakikishima pale. Ikishazama pale kule kutoka pakikishima kwenda kule kuko bloqué kule, maana maji pale ile fasi haipiti. Sasa tulikuwa naomba hii canalisation ya maji yenyewe ilikuwa nenda itrashe, baifungule iende kulukuka, itupe maji, itusaidie na sisi tupone kwa hii maji. Njo ombi yetu baangalie vile wale walikuwa nasema kututengenezea mugini wetu, na sisi tulifurahiwa kuangalia kwa hii yari bitanda paka vinaingia na maji. Vraiment tuna regrette sana kwa hii yari.
Asante sana mzee.